Akisomewa maelezo ya mashtaka yake na mwendesha mashtaka wa serikali Willa Kimangoi mbele ya hakimu mkazi wa mahakama wilaya Tanga Jovin Bishanga, amesema kuwa kosa la kwanza mtuhumiwa anadaiwa kutukana na kudhalilisha dini ya Kiislamu, huku kosa la pili ikiwa ni kutoa maneno ya kuumiza hisia za waumini wa dini ya Kiislamu kama vile "nitakojolea juzuu yenu halafu nione kama nitadhurika." Mshtakiwa anadaiwa kutenda makosa hayo Februari 8 mwaka huu huko katika kijiji cha Amboni, wilaya na jiji la Tanga, baada ya watoto ambao ni wanafunzi wa madrasa kwenda nyumbani kwake na kumwomba mchango wa Maulid. Hata hivyo, mshtakiwa amekanusha kutenda makosa yote mawili na shauri hilo limeahirishwa hadi Februari 17 mwaka huu kwa ajili ya hakimu aliyepangiwa kusikiliza shauri hilo George Kombe kusikiliza maombi ya dhamana, ambapo mtuhumiwa amerejeshwa rumande. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.